Baada ya tuzo za Grammy kuwa zimeweza kutoka this week, vimeweza kuibuka vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuibuka ni majina ya wasanii wakubwa ambao wamefanya vizuri katika historia ya muziki lakini hawakuwahi kupata tuzo za Grammy. Na miongoni mwa majina hayo ni pamoja na Tupac Shakur, mmoja kati ya washikaji ambao wana heshima kubwa sana katika historia ya muziki wa hip hop duniani. Tupac Amaru Shakur alizaliwa June 16 mwaka 1971. Of course alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu na pia ni mwanamuziki maarufu wa muziki wa hip hop kutoka nchini Marekani. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Tupac na ni moja kati ya wasanii wa hip hop waliouza rekodi nyingi za muziki duniani. Huyu alikuwa ni mtoto wa Afeni Shakur ambaye alikuwa ni mwanachama wa chama cha Black Panther Party. Mama yake Tupac alitolewa jela mwezi mmoja kabla ya kumzaa Tupac. Tupac alifariki mnamo tarehe 13 Septemba katika mwaka wa 1996 baada ya kupigwa risasi akiwa anaendesha gari mjini Las Vegas, Nevada siku 7 kabla ya kifo chake. Mara nyingi aliitwa Tupac au Pac Makaveli na pia mwenyewe alipenda kujiita The Don Killuminati. Tupac pia alishawahi kushikilia Guinness World Record kwa kuwa na mauzo ya juu sana kwa msanii wa muziki wa rap ama hip hop, lakini pia alipata mauzo takriban milioni 74 kwa hesabu za dunia nzima na milioni 44 kwa mauzo ya Marekani peke yake. Lakini pia ni mmoja kati ya washikaji ambao wana heshima kubwa sana katika historia ya mziki wa hip hop duniani. Miongoni mwa vitu ambavyo huvifahamu kuhusiana na Tupac ni kwamba alipouawa mwili wake uliteketezwa kwa moto kwa mujibu wa tamaduni zao. Na cha ajabu ni kwamba wafuasi wake walioitwa Outlaws walichukua majivu yake wakachanganya na bangi na kisha wakavuta. Lakini pia kuna ripoti zinasema kwamba kabla ya kifo chake neno lake la mwisho lilikuwa ni tusi ambalo alimtukana askari aliyemuuliza nini kilikuwa kimemtokea. Lakini kama haitoshi, kinywaji alichokipenda zaidi Tupac kilikuwa ni Fanta Orange, na alishawahi kuwafukuza baadhi ya wafuasi wake nyumbani kwake kwa sababu eti walikuwa wanamalizia soda zake. Akiwa mtoto mdogo akimkosea mama yake alikuwa akipewa gazeti la New York Times na asome mbele ya mama yake kama adhabu. Lakini pia licha ya kuwa mwanafamilia nguli wa West Coast, cha kushangaza ni kwamba kwa asili kabisa Tupac alizaliwa New York ambako ni East Coast. Lakini alishawahi kuwa na uhusiano na msanii Madonna, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wana heshima kubwa sana katika mziki duniani, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa inspiration kwa vizazi vingi sana, hususan katika wasanii wa kike ambao tumekuwa tukiwaona wakifanya vizuri, mfano Rihanna, Bad Girl Real na wasanii wengine hao. So wakati Tupac alipokuwa na mahusiano na Madonna, uhusiano wao ulivunjika kutokana na Tupac kukashifiwa na watu weusi kwamba kwa nini alikuwa na mpenzi mzungu. Na kwa mujibu wa gazeti la Times, mahasimu wa Tupac, hapa namzungumzia B.I.G. Notorious, lakini pia P Diddy, walijua kwamba Tupac angeuawa wiki moja kabla, though madai hayo yalikanushwa na FBI. Lakini pia meneja wake ambaye alifahamika kwa jina la Suge mara kadhaa amewahi kuhusishwa na kifo cha msanii huyu nguli wa mziki wa hip hop duniani. Lakini pia kama haitoshi, Tupac aliandika wimbo wake wa Dear Mama akiwa jela, kitu ambacho alirejelea kwamba mama yake pia alishawahi kufungwa jela na akatolewa mwezi mmoja kabla ya kumzaa Tupac. Lakini pia kwenye wimbo wake wa Me and My Girlfriend anachozungumzia ni bunduki yake na si mpenzi wake kama jinsi ambavyo lyrics za wimbo huo zinajieleza. Na kama haitoshi, Tupac alikaa tumboni mwa mama yake miezi 8 kipindi ambacho mama yake alipokuwa jela. So hivyo watu hudai kwamba Tupac aliwahi kuishi jela kabla ya kuzaliwa na mwisho siku akaja kuishi maisha yake halisi baada ya kukamatwa na kupelekwa jela na kufungwa kwa miaka kadhaa kabla ya kutolewa na alikuwa meneja wake Suge. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Godwise. Endelea kutufuatilia, like, comment na kushare.